Wataalamu wa masuala ya tiba wameshauriwa kushirikiana na taasisi za elimu zinazotoa wataalamu wa teknolojia ya akili bandia ili kusaidia jamii kutatua changamoto za afya ya akili ambazo zimekuwa zikiwakumba wananchi wengi hapa nchini. Taarifa kamili na Milka Andrew.
Katika siku za hivi karibuni, idadi ya wagonjwa wa afya ya akili wametajwa kuongezeka zaidi nchini, huku sababu kuu zikielezwa kuwa ni msongo wa mawazo, unywaji wa pombe kupitiliza, pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, jambo ambalo linawafanya wataalamu kukuna vichwa ili kutafuta tiba ya kukabiliana na changamoto hiyo. Jijini Dodoma, wataalamu wa teknolojia ya akili bandia wanakutana na wataalamu wa afya ya akili na kuja na teknolojia itakayosaidia changamoto hiyo.
Mradi huu ni mradi ambao unafadhiliwa na Tume ya Sayansi ya Tanzania, yani COSTECH, na lengo lake kubwa ni kutengeneza teknolojia ambayo itasaidia kutatua matatizo ya afya ya akili. Tutatengeneza kitu tunaita dataset, kanzi data, ambayo hii ndiyo itatuwezesha sasa kutengeneza solution.
Afya ya akili ni swala mtambuka, lakini tumekuwa tukipata changamoto katika kuifikia jamii.
Wataalamu hawa wanasisitizwa kuendelea kufanya tafiti zaidi ili kutokomeza kabisa changamoto hiyo katika jamii.
Katika hii teknolojia mpya ya artificial intelligence au akili bandia itatusaidia katika tafiti mbalimbali, lakini pia katika kutibu maradhi ya afya ya akili.
Mradi huo wa afya ya akili bandia ili kutatua changamoto za afya ya akili utatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo cha Nelson Mandela pamoja na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe jijini Dodoma. Milka Andrew, TBC.
Tukiachana na hiyo taarifa ya Milka Andrew, mtazamaji, hivi ulishawahi kuuliza kwa nini baadhi ya watu wamekuwa na kasumba ya kuiba vijiko, sahani na vitu mbalimbali, wakati mwingine hata vyakula pale wanapokuwa katika shughuli zenye mikusanyiko ya watu kama vile sherehe ama misiba? Hebu ungana na Mwazani Kiembe katika tafakuri ifuatayo kwa kina.
Sherehe.